Kwa sauti ya mshtuko nikamuuliza yule mganga, wivu wa mapenzi? Yule mganga akaniambia ndiyo, wivu wa mapenzi. Ndiyo maana nilianza kwa kusikitika. Mzee Nundu akamuuliza kivipi? Mbona kama sio rahisi? Yule mganga akasema wivu wa mapenzi, kuna abiria mmoja kati yenu alifanyiwa dawa. Sasa nadhani kuna kitu alikosea. Ile dawa badala ya kumhukumu yeye peke yake ikahukumu watu wote wenye sifa kama zake waliopanda kwenye basi. Nikamuuliza kivipi yani? Mbona unaniacha hapo mzee wangu? Yaani sikuelewi. Yule mganga akaniambia kwa kuwa hatupo mbali kufika tunapoenda, hebu twendeni. Mambo mengine yote tutakwenda kuyajulia huko na tutayaongea huko huko tukifika. Basi ikabidi turudi kwenye pikipiki, tupande tuendelee na safari. Mimi nikawa najiuliza, wivu wa mapenzi, yaani mtu kamfanyia dawa mpenzi wake ndio asababishe madhara yote hayo, inawezekanaje? Nikajiambia kweli ulimwengu una mambo. Basi tukaenda mwendo wa kama dakika 15 tukafika pale basi lilipokuwa limepaki. Kufika tulikuta watu hawafai, wapo shaghala baghala, mazingira yapo tika tika. Tulikuta karibu abiria wote wamechanganyikiwa, kasoro watu wawili tu. Mmoja alikuwa ni mama mtu mzima na mwingine alikuwa ni mtoto mdogo wa miaka 8-9 hivi. Yule mzee akawa anatikisa kichwa kusikitika. Mzee Nundu akauliza, baiskeli yangu ipo wapi? Yule mganga akasema, maskini, yaani hawa wamepotezewa muda na kuingizwa kwenye mambo ambayo hata hayawahusu. Nikamuuliza, kwani imekuwaje mpaka huyo aliyefanyiwa dawa akafanya haya yote yatokee? Mzee Nundu akawa anarudia kuuliza kuhusu baiskeli yake. Akawa anasema baiskeli yangu ipo wapi? Akawa anarudia kusema vile huku anaangalia kushoto na kulia. Yule mganga akamwambia, baiskeli yako kwa mazingira haya ni lazima mmoja kati ya hawa abiria atakuwa ameichukua baada ya kuchanganyikiwa. Sasa tulia, tutaangalia, tutajua tu ilipo. Mimi kuangalia yale mazingira na idadi ya watu, nikagundua idadi ya watu wengine imepungua. Kuna uwezekano abiria baadhi wameondoka baada ya kuchanganyikiwa. Nikamwambia yule mganga, hapa inaonekana kuna watu hawapo hapa, wameondoka baada ya kuchanganyikiwa. Hawa tuliokutana nao njiani ni kama bahati kwamba wao walipita hii barabara ambayo sisi tunajia. Yule mganga akaniambia usijali, hao wote watarudi hapa. Yule mganga akaweka kapu lake chini, akafungua, akatoa tunguli ambayo sio ile aliyoitumia kufutia damu ya Chilemba. Ilikuwa ni tunguli nyingine kabisa. Alipotoa akatoa kijiti ambacho ndio mfuniko wa tunguli, kisha akaanza kupuliza tundu la tunguli ambalo lilikuwa limefunikwa na kile kijiti, huku anasema maneno ya kilugha. Akafanya vile mara kadhaa, kisha akaniuliza ni watu wangapi ambao hawajachanganyikiwa? Nikamwambia kwa ninavyoona ni hawa wawili, huyu mama na huyu mtoto. Yule mganga akaisogeza ile tunguli kwa yule mtoto, akamwambia puliza hapa. Yule mtoto kwa woga, huku anatuangalia mimi na mzee Nundu, akawa anapuliza. Alipopuliza yule mganga akamsogezea yule mama ile tunguli. Yule mama akauliza, nikipuliza haya mambo yatakaa sawa?
Tutaendelea na safari? Yule mzee akamwambia yule mama ndio. Yule mama akasema, mama yangu ni mgonjwa, nahitaji kufika ninapoenda haraka sana iwezekanavyo. Yule mganga akamwambia yule mama, kufika utafika, lakini siwezi kukudanganya, haitokuwa haraka iwezekanavyo kama unavyotaka. Mimi nikajikuta nimemuuliza yule mganga, itachukua muda gani? Mganga akasema, sijajua, itategemea na watu wenyewe. Nikamuuliza watu gani? Mganga akasema, hebu tuacheni maswali, tunazidi kupoteza muda. Mama, puliza hapa. Yule mama akapuliza. Mganga akanisogezea mimi ile tunguli, akaniambia na wewe puliza. Na mimi nikapuliza. Nilipopuliza, mganga akajirudishia yeye tunguli, akaisogeza mdomoni mwake, akawa anasema maneno ya kilugha kuitamkia ile tunguli. Akaongea. Alipomaliza kuzungumza kilugha, akazungumza Kiswahili. Akasema, niletee wote hapa, niletee wote hapa, niletee wote hapa. Akawa anasema vile huku anainua ile tunguli na kuielekezea kila pande kutoka pale tulipokuwa tumesimama. Alipomaliza akasema, watarudi wote hapa, hata kama walikuwa wapi sijui, watarudi tu, labda wawe wamekufa. Yule mzee akarudisha ile tunguli kwenye kapu lake, kisha akakaa chini kabisa kwenye majani. Akasema huyo aliyesababisha haya alikamatwa na mumewe amechepuka, lakini akawa anabisha. Mumewe akamwambia, nitafanya kitu, kama huku nisaliti hakitokudhuru, lakini kama ulinisaliti kitakudhuru. Huyo mwanamke akaleta kiburi kwa kung'ang'ania msimamo wake kuwa hajamsaliti mumewe, wakati ukweli amemsaliti. Sasa huyo bwana wake alimwekea kitu kikwetu tunaita kisimbe, sijui makabila mengine wanaitaje. Nikamuuliza mganga, hicho kisimbe kinafanya nini? Yule mganga akasema kisimbe ni kijiti, kijiti ambacho kinakuwa kimefanyiwa dawa na mtu anakifanyia manuizi. Huyo mwanaume alikuwa amepewa kisimbe na mganga na tayari kilikuwa kimeshafanyiwa manuizi. Manuizi yake yalikuwa kama mwanamke wake amesaliti, basi atakuwa kichaa, yaani awe kichaa, achanganyikiwe. Sasa kisimbe huwa kikishafanyiwa dawa na manuizi kinategwa mlangoni. Mtu aliyenuiwa akikiruka tu, kama alisaliti kweli, anakuwa vile alivyonuiziwa. Sasa huyu mwanamke ambaye ni abiria mwenzenu alifanikiwa kukiona kisimbe mlangoni kabla hata hajakiruka. Mumewe alikitega kwenye mlango wa choo cha chumbani kwao. Alipokiona akapata mashaka kuwa kinaweza kuwa ni kijiti cha kichawi. Ndio akainama akakiokota, akaamua akichukue asafiri nacho kwenda kwao ili akakiangalie huko kwao kwa wataalamu wa huko. Na hapo ndiyo balaa lote hile likatokea. Tukamuuliza yule mganga kivipi? Mganga akasema alipokuja kupanda hili basi, kabla mganga hajaendelea, tukasikia sauti ya mtu anaendesha gari kwa mdomo. Tukainua macho kuangalia. Kuangalia tukamuona jamaa anaendesha ile baiskeli ya mzee Nundu, huku anatoa sauti kama gari kwa kutumia mdomo wake. Mzee Nundu akasema, baiskeli yangu hii. Mganga akamwambia, huyo kashakuwa majununi, achana naye, ndo amesharudi hapa, hawezi kwenda popote huyo, Na wote waliotoka kwenye eneo hili wakiwa wamechanganyikiwa watarudi tu hapa, alafu ndio tuone tunaanzaje kulitatua hili tatizo. Hasa huyo mwanamke aliyesababisha yote haya, huyo ndio akirudi tunaweza kuanza kulifanyia utatuzi hili. Yule mama akamuuliza mganga, ehe, ikawaje baada ya huyo mwanamke kuamua kusafiri kukipeleka hicho kijiti kwao? Mganga akasema alipokuja stendi kupanda basi ambalo ndilo hili basi lililo hapa, alipokanyaga ngazi ya kwanza ya mlango akawa anatoa handkerchief kwenye pochi yake, ndio akaangusha kile kisimbe pale kwenye ngazi, na yeye alikuwa ni abiria wa nne kupanda kwenye hii gari. Yeye ndio akawa wa kwanza kuanza kukiruka kile kisimbe, na baada ya yeye abiria wote waliofuata kupanda hii basi walikiruka kile kisimbe. Ndio maana mnaona wote wamechanganyikiwa, kasoro nyinyi watatu ambao ndio mlitangulia kupanda kabla ya yule dada. Yule mtoto akasema, mimi nilipanda na anko, halafu yeye akashuka kwenda kununua waya wa chaji, baadaye ndiyo akarudi. Mganga akasema hapo aliporudi na yeye alikiruka hicho kijiti. Wapo mpaka watu ambao walisindikiza ndugu zao wakapanda nao mpaka ndani ya basi, halafu wao wakashuka na kuondoka zao. Hao nao huko walipo wamechanganyikiwa. Mimi kwa mshangao nikamuuliza yule mganga, sasa ina maana basi zima hili hakuna ambaye hajasaliti kwenye mahusiano yake? Mganga akasema, safi sana, wewe umenielewa. Makosa yaliyofanyika, kile kisimbe badala ya kumuhukumu yule dada peke yake, kimehukumu basi zima. Na ukweli ndio huo, wote waliochanganyikiwa wamesaliti kwenye mahusiano yao. Na hata nyinyi mnajua mmeokoka tu sababu mlianza nyinyi kupanda kwenye hilo basi. Kidogo tukasikia sauti ya mtoto mchanga analia, sauti inatokea kule kwenye basi. Yule mama akainuka akasema, du, kaamka huyo, ngoja nakuja. Yule mama akapiga hatua akaenda kwenye basi. Yule mtoto akasema, huyo mtoto ni wa huyu mama, alimweka hapa chini, alafu yeye akaanza kukimbia huku anapiga kelele. Yule mtoto akawa anaongea vile huku anamuonyeshea yule mwanamke tuliyemchukua njiani aliyekuwa anatembea ziwa moja nje. Yule mama akarudi akiwa na yule mtoto anambembeleza. Akamuuliza mganga, sasa unatusaidiaje haya mambo yakae sawa ili sisi tuondoke hapa tuendelee na safari? Mganga akasema, hapa hawa waliochanganyikiwa hawawezi kupona hawa mpaka nifanye dawa. Halafu baada ya dawa kila mmoja akiri alichosaliti kwa aliyemsaliti. Kwa mfano, huyu aliangusha hicho kisimbe kwenye ngazi za hili basi, yeye watoto wake wote sio wa mumewe, ni watoto wa padri wa kanisa analosali. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.